Wattaqullah, nafahamu eh? Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Aya zote hizi zinakuja wattaqullah, falyattaqillah, zimekuja aya hizi kutuonesha umuhimu wa taqwallah. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wangu, mimi nataka muniogopeni mimi. Kwa maana kumwogopa nini? Kwa maana ya kufuata maamrisho yake na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala Allah falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu, wa ala Allah, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkali, na wategemee, almu'minuna, wale mu'minina. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa ala Allah, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minun, na watawakkal, na wategemee almu'minun, wale ambao kwamba ni mu'minun. Imeonyesha hawawezi kutawakkal ila wale ambao kwamba ni mu'min. Mu'min wa hakika ndio aweze kutawakkul. Kuna muslim na mu'min habibi, Mafahamu? Kuna muslim na mu'min. Wallahi, daraja ya kwanza ni muslim, daraja ya pili ni mu'min. Lakini huipati darajatul mu'min mpaka upite katika darajatul muslim. Lakini waweza kuwa muslim usipate daraja mu'min. Lakini huwezi kupata daraja mu'min mpaka upate daraja muslim, ndio uingie katika darajatul almu'min. Tumefahamu ni vizuri eh? Muslim ni ule mambo kama hata Mwenyezi Mungu aliwaambia wale Mayahudi waliposema amanna, waliambiwa vipi? Lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Mafahamu? Semeni aslamna, imani bado haijaingia. Mafahamu? Katika nyoyo zenu. Mafahamu? Mu'min mtu mkubwa sana, ndio mwenyewe ambao kama yeye ndio amezojaa, mfahamu haki zote. Basi mu'min wa hakika ndio mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatawakkalil mu'minun, na utegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo yako yote mtegemezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri, nategemeza jambo langu ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun, ndio inna Allaha
Basirun bil ibad.
rauf, inna Allaha basirun bil ibad.
Inna Allah basirun.
Mfahamu? Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Na ni uradi mzuri huu sana, ukiushika uradi kama huu, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, ni uradi mzuri sana. Mfahamu? Ama Bwana ametuambia ni uradi ulio mzuri, kila siku uwe na matamko kama haya mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa falyatawakkalil mu'minun, na wategemee wenye kumwamini, hakika ikutegemea. Tumefahamiana wazi, mambo yako yatatengea yote, mtegemezee Allah, mwachie Allah. Mfahamu? Basi mambo yako yatatengea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.